Alhamdulillahi ali dhat azim sifat sami simat kabir shan jalil alqadr rafi' aldhikr mutai al-amr jali burhan fakhim al-ismi aziz al-ilmi wasi' al-hilmi kathir al-ghufran jamil al-thana'i jazil al-ata'i mujib ad-du'ai amim al-ihsan sari' al-hisab shadid al-iqab alim al-hisab alim al-adhab aziz sultan. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu fil khalqi wal amr. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth ila al-aswad wal ahmar al-man'ut bi shar'i sadr wa raf'i adh-dhikr. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi alladhina hum khulasatul arab al-arba'a wa khairul khalaiq ba'da al-anbiya'i, amma ba'd. Fa ya ayyuhan nas wahidullaha fa inna at-tauhida rasul ta'at. Wattaqullaha fa inna at-taqwa milakul hasanat. Wa alaykum bisunna fa inna as-sunnata tahdi ila al-ita'. Wa man ata Allah wa rasulahu faqad rashada wahtada. Wa iyyakum wal bid'a fa inna al-bid'ata tahdi ila al-ma'siyah. Wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla wa ghawa. Wa alaykum bis-sidq fa inna as-sidqa yunji wal kadhiba yuhlik. Wa alaykum bil ihsan fa inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wa la taqnatu min rahmatillahi fa innahu arhamur rahimin. Wa la tuhibbu ad-dunya fatakunu minal khasirin. Ala wa inna nafsan lan tamuta hatta tastaqmil rizqaha. Fattaqullaha wa ajmilu fi at-talab wa tawakkalu alayhi fa innahu yuhibbul mutawakkilin. Wad'uuhu rabbakum innahu mujibud da'in. Wastaghfiruhu yumdidkum bi amwalin wa banin. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhilin. Wa qala aidan walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad. Wa kullu shay'in 'indahu bimiqdar. Alimul ghaibi wash-shahadati al-kabirul muta'al. Sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu, naomba nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah, ukweli wa kumcha, na hata mmoja wetu asife ilhali ya kuwa ni Muislamu, lakini sambamba na kupupia na kujitahidi kuhuisha na kutekeleza suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu fa'ilun, Mwenyezi Mungu ndo mfanyaji wa mambo yote. Fa'ala yaf'al sayaf'al, alifanya aliyoyafanya yote yaliyopita na anaendelea kufanya unayoyaona hivi sasa na yote yatakayofanyika baadaye, mfanyaji wake ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Huwa mudirul kaun, yudirul kauna haythu yasha wala yataharrak biharakatihi illa biqudratihi. Yeye ndo director wa dunia nzima, halijawahi kuwa wala haliwi na halitokuwa ila kwa matakwa yake. Qadirun wa muqtadirun, ya'lamu kha'inatal a'yuni, anayajua yalokhini katika macho. Wama tukhfi sudur, na yalojificha vifuani. Wa ya'lamu sirra wa akhfa, anajua siri na yalofichikana zaidi kuliko siri yenyewe. Qadirun wa muqtadirun, huwa almaliku almutasarrif yusarrifu kaifa yasha biqudratihi. Rabbul Izza, yote aliyoyaumba kayakadiria, na yalokuwepo kwa harakati zetu na juhudi zetu, la yazidu shay'an wala yanqus wala yahdithu hadithan illa biqadaihi. Aloyakadiria hayatozidi wala hayatopungua wala hayatozuka yenye kuzuka tu yakajizusha yenyewe mpaka kwa matakwa yake. La ilaha illa Allah. La, upanga huo hakuna faida, hakuna hasara, hakuna kupata, hakuna kuabudu illa Allah, isipokuwa kila kitu ni kwake Allah. Mwenyezi Mungu ni khalaqal khalqa, ameumba viumbe, wama fiha. Khalaqal khalqa wa khalaqal kaun wama fiha, Ameumba ulimwengu na vilivyokuwemo ndani yake. Wa khalaqa al-khalqa wa ahwalahum, na akaumba viumbe na zile hali zao viumbe. Yasma'u aswatahum, viumbe vyote vizungumze kwa wakati mmoja, Rabbul Izza anasikia sauti zao. Wala tasqutu min waraqatin wala habatin fi dhulumati al-ardi illa ya'lamuha, jani halidondoki kutoka katika mti likatua ardhi, kile kishindo cha jani Allah anajua. Hata namla, hata awe mdudu mdogo kama sisimizi, akajificha chini ya jebali jeusi usiku wa manane, Allah anamuona. Kwa hiyo Allahu khaliqun wa khaliqu kulli shay'in wa khaliquna, wallahu raziqun wa raziquna, wallahu malikun wa malikuna. Mwenyezi Mungu kaumba kila kitu, nasi katuumba. Baada ya kutuumba akaturuzuku, baada ya kuturuzuku akatumiliki. Sifa ya kumiliki ni Allah. Allah ndo maliki haqiqiyu. Qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Yeye ndo master, anampa ufalme amtakaye, saa hiyo hiyo anamvua ufalme amtakaye, anampa heshima na ubwana amtakaye, na anamdhalilisha amtakaye. Mikononi mwake uko ufalme. Tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Amezidi kheri Mola ambaye biyadihi almulk, ufalme wake, ubwana wake, ukwasi wake, utashi wake uko mikononi mwake, wala haupo kwa mtu wala kwa mganga wala kwa chama. Biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na juu ya ufalme wake na pawa zake anaweza kila kitu. Anatajirisha, anamaskanisha, anahuisha, anafisha. Ameumba uhai na umauti. Rabbul Izza. Malik arsala almalaku ila almaliki liyakhudha ruha almaliki faman malik. Mtizame mfalme Allah amemtuma malaika mtoa roho kwenda kwa mfalme mwenziwe akatoe roho ya mfalme mwenziwe. Ni nani mfalme wa hakika? Ni Rabbul Izza. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu Rabbul Izza katika maneno yake, na Mwenyezi Mungu akisema ni sadaqallah, na Mwenyezi Mungu hasemi jambo isipokuwa lina kheri ndani yake. Anaeleza katika Suratu Ra'd, anasema lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amrillah. Ana kila mmoja miongoni mwetu mbele yake na nyuma yake, kuliani kwake na kushotoni mwake, malaika anayemchunga kwa amri ya Allah. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa anna ilaykum la turja'un fata'ala Allahu al-malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Nafikiri mmeumbwa mchezo mchezo, Kwetu sisi hamtorejea, mtarejea kwetu sisi mmoja mmoja kama siku mlivyokuja kwetu mtarejea. Lahu muaqibatun, Mwenyezi Mungu anasema kila mmoja wetu mbele yake na nyuma yake, kuliani kwake na kushotoni kwake, lahu muaqibatun, ana mlinzi, ana mlinzi, anaye malaika, min baini yadaihi, yuko mbele yake, wa min khalfihi, na yuko nyuma yake, yahfadhunahu, akimchunga, min amrillah, kwa amri yake Allah Rabbul Izza. Wa huwa amirun, Allahu amirun, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yeye ndo mwenye amri. Kwa hiyo malaika anafanya tasarraf mambo haya min amrillah, kwa amri yake Allah. Kama ni hayo, Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Inna Allaha, hakika yeye Allah Rabbul Izza, Mwenyezi Mungu ana sifa nyingi katika majina yake, lakini jina kuu nalo ni Allah. Allah, na jina la Allah haliingii pahala isipokuwa kuna jambo kubwa ndani yake limeashiriwa. Ukiona sehemu imeingia lafdhul jalala, nyuma kuna jambo. Na hapa Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha. Ukisikia Allah, we kama muumini akitajwa Allah, sifa zako itakiwa zile ziwe kule katika suratu Anfal, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatihi zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, waumini wa kweli ni wale ambao akitajwa Allah, akitajwa mlezi wao, akitajwa bosi wao Rabbul Izza, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinapiga. Ametajwa Allah mfalme wa wafalme, moyo utaharak, uwe na wasiwasi Allah. Na yakisoma maneno yao yanawazidishia imani, wanafanya maamuzi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na hawa kwa Mola wao ndo anategemea tu, kwa sababu promise za Allah za kweli. Ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Katika sura hiyo hiyo Anfal, Allah anasema waumini, mwitikieni Rabbul Izza na mtume akikuiteni ili akupeni maisha mema, maisha mazuri. Kwa hiyo wamemwamini Allah, kwa hiyo kwake wanamtegemea. Na mtume akasisitiza akisema, lau tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, mngemtegemea Mungu ukweli, lakini kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, riziki angekupeni kama anavyoruzukiwa ndege. Ndege kafanya nini? Taghdu khimasan wataruhu bitana, anatoka na njaa, hana shamba, hana duka, anarudi ameshiba na watoto wake wamewabebea. Hii ni ahadi ya Allah. Wallahi, tukimtegemea Allah, Allah anasema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, anayemtegemea Mwenyezi Mungu Allah anamtosha. Wayarzukuhu min haithu la yahtasib, ataweza akamruzuku humu humu msikitini, barabarani, anaweza akamtengenezea mambo yake baina shamsi wa duhaha. Na haya ndio mambo ya Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallama Anasema wala sihofi umati wangu kukosa adadan wa udadan, yani wakakosa uchache wa vitu na mali na hela, siwahofii jambo hili. Nachowahofia umati wangu dhuful yaqin ala Allah, udhaifu wa imani yao kumtegemea Mwenyezi Mungu Rabbul Izza. Ya ayyuhalladhina amanu idha najaytum, au kama si hapo, innaman najwa minash shaitan liyahzuna alladhina amanu walaysa bidharrihim shay'an illa biidhnillah wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Mwenyezi Mungu akisema maneno yoyote anawakumbusha waumini kama siri. Waumini, mtegemeeni Mwenyezi Mungu. Waislamu, tumtegemee Allah. Jitahidini kufanya tawakkal kwa Mungu. Tusielekee viumbe, tutakuwa mushirikuna billah. Na viumbe havifanyi. Mwenyezi Mungu ndo mfanyaji. Amefanya, anafanya na anaendelea kufanya maajabu yake katika ulimwengu. Udhalilifu na utukufu, kupata na kukosa, umaskini na utajiri, yote mmilikaji wake na Allah Rabbul Izza. Uhai na umauti anamiliki yeye tu. Hii imani itakiwa ijae kwa kila muumini, tawakkal. Lakini leo waumini, laqad nasina quwwatu rabbaniya, subhanallah, tumesahau uweza na nguvu za Mola wetu. Mtu anamtaka mtoto aenda kumwomba mganga mshirikina anayeabudia mizimu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abdullah bin Abbas, akimwambia maneno haya, ya ghulam, wakati alikuwa ridfa nabii, alikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amepanda mnyama, Mtume anampiga mgongoni, ambia ya ghulam, kijana, inni uallimuka kalimatin, kwa kukutunuku nitaka nikufundishe maneno kwa niaba ya sisi wote, sikilizeni darsa hii. Akamwambia ihfadhillaha yahfadhuka, mhifadhi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Yani tekeleza amri zake ndo kumhifadhi Mungu. Haiwezekani, never. Wewe unashughulika na dini tu, alafu ukafa maskini tu, ukawa dhalili tu, ukapata aibu tu. La hasha wakalla. Ihfadhillaha. Haya maneno Mtume anamwambia kijana wake, ihfadhillaha yahfadhuka, mhifadhi Mwenyezi Mungu na wewe atakuhifadhi. Ihfadhillah tajidhu tujahaka, hembu muhifadhi Mungu, iko siku utamkuta mbele yako. Litatokea jambo, gari litazoa watu wote watavunjika vunjika, litakuacha wewe. Mungu umemkuta mbele yako. Ghorofa imedondoka Kariakoo, watu wote watapata ulemavu, utapona wewe. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka, utamkuta mbele yako. Wa idha saalta, na ukitaka kuomba usimwombe Muhindi, usimwombe Mwarabu, usiombe kampuni, usiwe ombaomba. Ukitaka kuomba fasalillah, muombe Mungu, muombe Mungu. Wa idha sta'anta, ukitaka msaada fasta'in billah, mtake msaada Mungu. Utajiri uko mikononi mwa Mungu. Hakuna hata mtu mmoja hata akikwambia nitakutajirisha, muongo. Wallahi muongo, atakudhalilisha tu. Ndio maana leo tunatafuta wenye pesa tutengeneze ubest friend, ubest man, mwisho wa siku tunaunguza picha, tunadhalilika. Tajiri gani umemuona kamfanya tajiri mwenziwe?
Tunawaona matajiri na watoto wao wanakufa maskini, kwa sababu anayetajirisha ni mmoja, Allah. Wa idha sta'anta, ukitaka msaada fasta'in billah. Msikitini tuna ujenzi. Mwenyezi Mungu hajakuwa maskini kiasi hicho mpaka tukadhalilishwe na watu tunaombea msikiti. Hapana, tuwaambie waumini, jamani, tawakkalu ala Allah in kuntum mu'minun, tumtegemeeni Allah ikiwa ninyi ni waumini. Tawakkal ala Allah. Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah khifafan wa thiqala, kwa mambo yote mepesi, kwa mambo yote mazito. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada mtake msaada Allah. Kisha Mtume akaambia wa'lam, ujue kabisa anna al-ummata, dunia nzima, law ijtama'ata, itakusanyika, ala an yanfauka bishaiin, ikutengenezee mambo fulani, manufaa fulani kwa ajili yako, la yanfauka bishaiin, basi dunia nzima haiwezi kukufaa kwa chochote ila kwa yale maandishi Mungu alikuandikia. Kwa hiyo ni uongo, uongo mweupe. Bwana wewe, ili mambo yako ya survive, umshike mtu fulani, uwe na watu fulani, viongozi fulani, ukitaka lako litakuwa hakuna, hakuna kabisa, unauza imani yako. Na sisi hatujapata mafanikio katu, hata nughayiru yaqinuna min almakhluqi ila alkhaliqi Allah, mpaka tubadilishe yakini zetu kutoka kwa viumbe tumpelekee Allah. Ifikie stage tuseme sehemu unaoiona ina manufaa makubwa, one time Mwenyezi Mungu anaweza akaibadilisha ikawa madhara makubwa. Na sehemu ina madhara ukiona usiseme nishakwisha, uwe na yakini Mwenyezi Mungu akitaka anaweza akaleta manufaa ya hali ya juu. Na mara nyingine sehemu ya hilaki na kutetemeka na kuangamia, nusra na msaada wa Allah ndo unakujaga, na yalikuwa hayo kwa mitume. Hata ukiona maduka yashafungwa, misikiti ishafungwa, huna kitu, huna cha kwenda kuilisha familia, usiseme basi tena mpaka sala ya Isha ina pressure kwamba sasa nitaenda kupata. Usiwe na nia hiyo, sema huu sasa ndo wakati Mwenyezi Mungu kunifungulia. Nabii Allah Ibrahim kakosa njia, kakosa njia, ametupwa ndani ya moto, njia zote za kibinadamu zimefeli, hapa ni kuungua tu. Lakini hakwenda mashariki wala magharibi, akamwekea dhana nzuri Mwenyezi Mungu, husnu dhann, akasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Haya maneno hamyaoni ndugu zangu? Tuna shida ngapi sisi? Mwenyezi Mungu kawaleta mitume, walakad ba'athna fi kulli, ili wale mitume sisi ndo iwe ndo mifano yetu. Akasema neno hili hasbi Allah, anayenitosha mimi sio kuwataka radhi, sio kulia, antoshaye mimi ni Allah. Ni'mal wakil, neema ya wenye kutegemewa. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Ule moto haukumuunguza. Mwenyezi Mungu akasema ya naru kunu bardan wa salaman ala Ibrahim, moto mstareheshe Ibrahim. Sifa ya moto ni kuchoma, ni madhara. La yatahammala alahwal illa bil a'mal, ahwali, matatizo hayawezi kutengenezeka isipokuwa wallahi yatatengenezeka kwa kufanya amali njema, amali za khair. Nabii Allah Zakaria hali yake amekuwa ni mzee, mke wake ni akira, mkongwe, mke haingii periodi, uzazi ushakwisha, mayai yashapotea, anamtaka mtoto. Akaona juhudi za kidaktari hakuna, juhudi za kibinadamu hakuna, inaonekana hapa ni utasa, lakini akasema kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, mimi namtegemea Mwenyezi Mungu. Akasemaje? Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Basi sisi tutakupa mtoto, tutakufurahisha kwa sababu umemwomba Mola wako, na jina lake ni Yahya, na jina hili hajaitwa yoyote kabla yake. Kapata mtoto, tawakkal. Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam kakimbia alikokimbia, inaonekana mbele ni bahari, hapa ni kufa tena hapa. Watu wakambia nahnu mudrakun, Musa hapa husemi kitu, hapa si tunakufa sasa. Akasema kalla, hatufi, inna ma'iya rabbi sayahdin, niko pamoja na Mungu atanionesha njia. Na Mwenyezi Mungu akaipasua bahari. Wa idh najainakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab yudhabbihuna thumma faraqna bikum al-bahra faanjainakum, tukaipasua bahari tukakuokoeni wakapita. Nitawakkal, nitawakkal. Kwa hiyo leo kila mmoja ajifanyie tajdidi imani yake. Mtume alishawahi kusema jaddidi imanakum, fanyieni tajdidi imani zenu kila saa, iripee imani. Imani ina thamani, imani inakukumbusha kumtegemea Mwenyezi Mungu. Sisi tunafanya upya tu majumba yetu kwa kuweka tiles na rangi, mavazi yetu, magari yetu, lakini tumesisahau imani. Lakini imani ina muujiza mkubwa. Imani ina mambo makubwa, ina mambo ya ajabu. Sasa leo katika aya tunazojifunza hapa kuna aya zinahusu imani, na imani itatupa maisha mazuri. Kama tulivyosema, kila mmoja ana mlinzi mbele na nyuma akimchunga kwa amri ya Allah. Sasa hakika yeye Allah la yughayyiru ma biqaumin, pigia mstari maneno haya, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu habadilishi watu kaumu waliokuwa nayo. Mwenyezi Mungu habadilishi familia hali waliokuwa nayo. Mwenyezi Mungu habadilishi taifa hali waliokuwa nayo, kuwa nzuri, kutoka nzuri kuwa mbaya, kuwa mbaya kuwa nzuri. Mwenyezi Mungu habadilishi maisha uliokuwa nayo bro kuwa mazuri kwenda mabaya, au kutoka mabaya kuwa mazuri. Mwenyezi Mungu hakutoi katika umaskini kukupeleka katika utajiri, au hakutoi katika utajiri kukupeleka katika umaskini, hakutoi katika maradhi kukupa uzima, na hakunyang'anyi uzima akakupeleka katika ugonjwa, isipokuwa kuna sharti. Isipokuwa kuna sharti, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka watu wabadilishe yalokuwemo ndani ya nafsi zao, ndani ya nafsi zenu. Haya yalokuwemo ndani ya nafsi zenu, moyo ndo dereva wa dunia nzima. Moyo ndo unaleta hali nzuri na moyo wako ndo unaleta hali mbaya. Kila mmoja ajifanyie sayiati mapema kabisa. Mwenyezi Mungu anawezekana amekupa kazi nzuri, unafanya vizuri. Mwenyezi Mungu kakuweka sekta ya bank. Pale benki unafanya huduma service, customer care, lakini ya lal asafi, hata umejisahau. Wafanyakazi wote wa benki wanisikilize wote, wamejisahau. Waliokuja benki kudraw pesa na kuweka pesa, si kwamba wote wana raha. Kuna mwingine amekuja benki pale kwa sababu ana mgonjwa anakufa leo kesho, na ni msaada kaekewa pesa kwa Waislamu waliomchangia au ndugu. Sasa anakwenda benki pale, na ndo mara ya kwanza pengine anakuja benki akapate pesa ile kutoka nje ili ikamfae na familia. Lakini mwingine anadaiwa atafungwa, kapewa pesa akaambia nenda ukapeleke pale. Lakini mwingine ni mzee anakwenda benki. Lakini mwingine ni mgonjwa, lakini pesa imetumwa kwa jina lake Western Union, lakini pia imetumwa kwa jina lake MoneyGram, imetumwa kwa jina lake Ria, kwa benki ya Ria mfano, na mabenki mengine.
Lazima afike, amebanwa, ana majukumu, ataacha hivi, ataacha watoto. Sasa anafika pale, wewe ndo chanzo cha kumdhalilisha, wewe ndo chanzo cha kumsema, wewe ndo chanzo cha kumtoa akili, wewe ndo chanzo cha kumuonesha hakwenda shule. Unamdhalilisha, unaringa ringa, kwa sababu serikali imekuajiri, kwa sababu kampuni imekuajiri, kwa sababu shirika limekuajiri. Umekaa na tai yako, unaona ushafika pale. Kumbe sehemu ya khidma, sehemu ya kuhudumia watu, sifa ya khidma ni sifa yake Allah. Mtume kana yakhdum li ahlihi, alikuwa akitumika na watu wake. Na Mtume akasema inna Allaha yuhibbu ahadukum idha amila amalan an yutqina, Allah anapenda mmoja wenu akiifanya kazi aifanye kwa ustandadi mkubwa. Wewe kuwekwa katika mamlaka hayo imekuwa chanzo cha kudhalilisha wazee, kufukuza wazee, kusema wazee, hata kumwombea mtu kwa urehemevu huwezi. Kaa kule, toka kule, toa gari hapo, fanya hivi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu anakuhesabia tu makosa haya, hujui unamsema nani, hujui unamfokea wapi. Mwisho kabisa Allah anakuona we hufai kuhudumia viumbe. Allah anakupiga chini kwa sababu tuizzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Unapata lidandasi, unafukuzwa kazi na upati kazi pengine, unabakia mimi nilikuwa mhudumu wa benki, sijui hata wamenifanya nini, kila nikipeleka CV pahala sipati kazi. Umechoka mpaka umekuwa omba omba, na una maarifa makubwa, huhitajiki. Alfursatu la tataqarra, nafasi haijirudii. Ulipata fursa nzuri, lakini wewe ukabadilisha hali, ukachafua mazingira, Mungu akakufukuza katika cheo hicho. Madaktari, madokta, wapasuaji, amalia, madaktari wauguzi wa watoto, madaktari wa uzazi na operesheni ya maradhi batnia, maradhi hayo ya matumbo, uzazi wa kina mama, tahlilu damu, madaktari waliokuwepo katika sekta ya vipimo. Udokta ni wito, kuwa na customer nzuri, kuwa na service nzuri. Mwenyezi Mungu amekuona wewe, utahurumia wagonjwa, utabembeleza wagonjwa, lakini umewekwa sekta hii nzuri, unapata mshahara mzuri, haikutoshi. Unajeuri, una kiburi. Mara nyingine unamtukana mtu kama mama yako, kijana wa kiume wewe, anakuja kuzaa, unamsema, unamfokea, unaona kama ni sehemu ya udokta. Nenda kule, toa nguo zako, ulivyokuwa usiku huko ukitoa, ulikuwa ukipiga, usinipigie makelele, nitakunasa makofi. Anaumwa, hana ujanja, dokta nisaidie. Nikusaidie nini? Toka huko. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah anakuona we si daktari mzuri, umechafua mazingira, utatoka cheo cha udokta, utaharibu jambo, utafukuzwa na utakosa kazi, utamaliza walimu kila kona, utaoga maji ya bahari kila nchi, uondoshe nuksi, lakini ushachafua mazingira. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anakwenda Isra aliona vitu vinapanda, vingine vinashuka. Alivyouliza akasema vinavyopanda ni matendo ya watu kutoka katika mioyo yao, kinachoshuka majibu yao. Kama wamepandisha hali nzuri, zinashuka hali nzuri. Kwa hiyo watu wote waliofilisika, watu wote waliopoteza nafasi zao, walikuwa madereva katika makampuni, walikuwa sijui katika mashirika, walikuwa Vodacom, walikuwa Tigo, walikuwa Zantel, hivi sasa hawana kazi. Walikuwa serikalini, kigezo chao serikali iliyopita, basi sasa hivi nimepigwa chini, sionwi. Ulifanyaje servisi yako? Ukiwa sekta yako ifanye vizuri, ukiifanya vizuri, Allah atakuongeza daraja, utakufa na cheo chako. Hata sisi watu mtaani humu, Mwenyezi Mungu akurithisha, umepata kigenge, umepigana, kimekuwa kiduka kidogo, duka lako lina jina mtaani, unauza vocha, unauza mayai, unauza sabuni. Fanya huduma nzuri. Mtu akija hapo haji kukuomba, ana shida.
Anakuja kukuuliza kibiriti tu, unamkunjia uso, sema haraka haraka bwana, taka kufunga saa hizi. Umeweka ili tuje tupe huduma nzuri. Mwisho wa siku Mungu anakuona wewe huna heshima, hutizami heshima za watu, unahuzunisha watu. Mwenyezi Mungu anakufungia biashara yako, unabakia mimi bombomo nilikuwa na maduka matatu, moja kule moja kule, sijui hata nimekanyaga mdudu gani hapa. Mabi anfusihim, hii juzuia, hii sehemu ya moyo umetengeneza madudu. Moyo una ilaka kubwa kuleta hali nzuri au hali mbaya. Rekebisha tabia yako. Muamala mbovu unaharibu maisha. System za uongozi hivyo hivyo. Uliwekwa sehemu ya uongozi, sehemu watu wanapata chakula katika marakizi hizi, unawadhalilisha watu, utafikiri chakula kile umenunua wewe, kumbe wewe mpishi tu. Toka huko. Unapewa migao, bwana, tunakupa tambi hizi gunia 500 utawapa watu mafukara, tunakuamini. Tunakupa pesa hizi milioni 10 wagaie watu na fungu lako hili hapa. Tunakupa nyumba hizi watafute maskini na wazee wape. Tunakupa mafungu haya, tunakupa mchele huu, tunakupa maharage. Basi hawa watu wanavyopewa utafikiri wanakuja kudai. Unampa unayemtaka, tena kwa kumdhalilisha, tena kwa kumsema, rudisha, toka, nitakufukuza, usikanyage hapa. Service ile, vitu kama nyama ni vitu vinatoa heshima, mpe mtu tu. Unamsimanga na wakati vitu vile wala si halali yako, si mali yako. Toa kama ulivyoelekezwa, watu wapate kumshukuru alotoa, wamuombee dua. Unafanya ni vyako. Sehemu kama hizi Mungu watu wengi kawafungia, anabakia tu watu walikuwa wakiniamini, ilikuwa na kismati, watu wakinipa sadaka zao nikigawa, hivi sasa hawanipi, mambo yamekatika, sio yule mnayemjua wa zamani. Afu analia, nafsi yako chafu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sasa wenzetu wamepata fursa, wamezichezea, Mungu kaweka benchi. Sisi hatukuwahi kupata fursa za uongozi, inawezekana. Sisi hatuwahi kupata fursa za utajiri, inawezekana. Hatuwahi kupata fursa ya madaraka, inawezekana, inawezekana kabisa. Hatukuwahi kupata fursa ya kusafiri na vyombo, inawezekana. Ili iwezekane, na sisi tubadilishe yalokuwemo ndani ya nafsi zetu. Tukibadilisha yalokuwemo ndani ya nafsi zetu, matendo mazuri, kumtegemea Allah, kheri nyingi, ukarimu, ihsan, wallahi Allah anakutoa. Nitakupeni mfano, mimi nanyosha mkono, inawezekana. Wakati naishi Kiwalani hii na kiduka mbele ya msikiti huu, kiduka chenyewe kwa mwezi sijui nilikuwa nalipa 25,000 na mara nyingine ya kutafutana, dawa zenyewe 2-3. Basi tokea kipindi kile nikabadilisha alokuwemo ndani ya nafsi, nikaanza na ibada ya kulisha wenzangu markazi kule. Nyumbani kwangu kunaliwa 24 hours na uwezo sina, nimebadilisha hali. Haya, asubuhi wakina nani wanaenda na Othman Michael kwake kunywa chai? Watu watano, twendeni. Haya, wangapi mchana? Twendeni. Usiku twendeni. Ramadhani ndo kabisa tutafuturu pale. Alhamdulillah, watu wenyewe watu wa kheri. Mwenyezi Mungu baadaye akanipa uwezo wa kualisha, kama ilikuwa watu watano akanipa watu 100 baadaye uwezo wake. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi hali uliokuwa nayo mbaya kuwa nzuri. Hebu anza kubadilisha yalokuwemo katika moyo wako. Nikukumbushe, katika moyo wako kunanukia zinaa. Muda wote unawaza uzinifu tu, na unazini, na unafanya masturbation, na unafanya liwati, na unatongoza wake za watu. Mchafu wewe, mchafu. Umejaa unafiki moyoni mwako, unagombanisha watu, fatani wewe. Moyoni mwako mmejaa riba, mikopo kila kona. Mcheza kamari wewe, mcheza kamari wewe, muongo kama wewe hakuna.
Mshirikina kama we hakuna, unauswadiki ushirikina kwa kiasi kikubwa, madhambi yote machafu. Mgomvi kama we haupiti mwezi utapigana hata mara tano. Huna kauli nzuri kwa mkeo wala kwa watoto wako, si mrehemevu, umekata kizazi. Huna mpango na ndugu, ndugu aumwe mpaka afe na uendi. Huna heshima na wazazi wako, umetukana wazazi wako, umewatishia amani wazazi wako, umempiga dada yako, umempiga kaka yako, utaka uwamalize. Jirani zako hawasalimiki na wewe, takataka unaenda kutupa kwao, unaongeza mziki kwa kera, huna haki ya jirani, huna chochote. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin. Umaskini unaoenda nao, madeni yalokusonga, maradhi yasiyojulikana unaumwa nini, presha, masukari, madaibeti na nini, hayakutoki ng'o, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka ubadilishe hali iliyokuwemo katika nafsi. Ukibadilisha, ukamheshimu mama, ukamheshimu baba, ukapenda watu, ukatoa sadaka, ukafanya kheri, ukaacha maasi, ukayaogopa na ukatubu, Mwenyezi Mungu anabadilisha hali zako kuwa nzuri. Anna wa'ada Allahi haqqun, promise ya Mungu ni kweli na hakuna kinyume. Walan tajida lisunnati llahi tahawila, hakuna anayeweza kubadilisha system, maumbile ambayo Mwenyezi Mungu ameyaumba. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda la. Mwenyezi Mungu akikusudia kaumu jambo baya, hakuna anayeweza kurudisha. Nchi, taifa halitokosa neema iliyokuwemo ndani yake mpaka waanze kubadilisha hali nzuri waliokuwa nayo, wakavunja amani baina yao, wakaanzisha vita baina yao, wakaanzisha ufisadi baina yao, hali itakuwa mbaya. Lakini wakizidi kutenda kheri, Mwenyezi Mungu atawazidishia kheri. Wama lahum min dunihi min wal. Na Mwenyezi Mungu akileta hiyo hali mbaya, hakuna hata mtu mmoja anaweza akazuia. Kwa hiyo niseme, maradhi ya gonoria uliokuwa nayo, kaswende, ukimwi, TB, kifua kikuu na minsayya lasqam, na maradhi mabaya yote uliokuwa nayo, hakuna hata mtu mmoja anaweza akakutibia, hayupo. Kwanza kabisa, tengeneza muamala wako mzuri na Allah. Allah ameahidi kuwanusuru watu kwa matendo mazuri, na vile vile wataharibikia watu mambo yao kwa vitendo viovu. Kwa hiyo tuone matendo mabaya ni adui wa maisha yetu. Tunateketeza maisha yetu kwa kukithirisha vitendo vibaya. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alijipamba na maisha mazuri mpaka Allah kamwamini anachokifanya Mtume ni wahai. Kana hayatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mahabuban inda Allah. Maisha ya Mtume rehma na amani ziwe juu lake yalikuwa yakipendwa na Allah. Maisha yake Allah aliyapenda. Sahaba ridwana alaihim ajmain walikuwa na maisha magumu kuliko unavyofikiria wewe, lakini baadaye walipoingia kazini wakamridhisha Mola wao, Mwenyezi Mungu aliwafungulia baraka mbinguni na ardhini. Madina ilikuwa ikiitwa Madinatu Yathrib, Madina yenye giza na kichaka, lakini baadaye mpaka leo ikaitwa Madinati Munawwara, Madina yenye nuru, na miongoni mwa nuru matunda ya kila sampuli mbalimbali. Miongoni mwa nuru miji yote ya dini, fitrur yajuruna fi butuni ardhihim, utajiri wa madini na petroli unapita katika matumbo ya nchi zao. Nani asiyojua utukufu wa Omani na mafuta yake, Libya na mafuta yake, Saudi Arabia na mafuta yake, Yamani na mafuta yake? Ni makawanda, ni amakin muhtaram, ni miji mitukufu hii, ni miji iliyobarikiwa hii. Palestine ni miji yenye baraka ndani yake, neema ya hali ya juu kabisa. Wa in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, Mkimcha Mwenyezi Mungu atakutengenezea mambo kila upande. Kwa hiyo kuanzia leo tujue mabwana, kumcha Allah ni dili, ni dili itakayotengeneza mambo yetu, na maasia tunayoyatenda ndio yanayoturudisha nyuma. Dunia hii ni kiini macho na shetani, nakwambia hebu fanya kama utawahi, uvuki. Wallahi uvuki ndugu yangu Muislamu, huvuki, huvuki kabisa. Ukimfanyia khiana mtu ukamwibia kitu cha shilingi 100, utapata mitihani ya 1000 nzima, utarudi nyuma. Kumbe kuna haki za watu nyingi zinakulilia. Kwa hiyo watu wote waliokuwepo sehemu za huduma wajitahidi service zao wazifanye kwa kiwango cha hali ya juu kabisa, ili kusudi wasirudi baadaye wakatafuta hivi ni nani aliwaroga, kumbe hakuna alowaroga. Matendo yao wenyewe wameyafanya vibaya kabisa. Kila mmoja ajue inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu Jalla Jalal aliwapamba masahaba mwishoni na maisha mazuri, maisha yenye neema, kiasi ambacho sahaba walikuwa wakilala na njaa, lakini baadaye wale mabinti wa kifalme wakawa wafanya kazi wao wa ndani. Neema ya kila hali ilifunguka juu yao, na mpaka leo mwenye kumcha Allah, Allah hawezi kumwacha hivi hivi, lazima atampa nusra na msaada wake. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Mtume neema hizi anapromisiwa na Mola wake, fathi na ushindi anapromisiwa na Mola wake, kwa sababu alitenda matendo mazuri, matendo mema, na kheri ndani yake zikawa zimekuja. Inshallah nafikiri tupate adhana bado. Kwa hiyo kuanzia leo tufungue ukurasa wa kutubu, vijana, watoto pamoja na wazee. Hakuna soko na madhambi, kila mmoja anao madhambi, lakini bahati nzuri tunalo dasta, tunalo fagio la kusafisha madhambi, ni kujuta, na si aibu uliomkosa kwenda kumtaka radhi ili usafishe njia. Wala hakuna ugumu kwamba yule tulivyogombana nikajishushe tena nimwambie nisamee. Huo ndo utukufu, huo ndo uungwana. Mtu muungwana ni yule ambaye mwepesi kusamehe, mwepesi kuomba radhi. Narudia tena, midomo ya watu isikuzungumze vibaya, ina laana. Watu kukusema sema vibaya unaharibikiwa. Lianna Allaha, inna Allaha wadaa alhaqqun ala lisani nnas, Mwenyezi Mungu ameweka haki katika ndimi za watu. Yantiquna biha, wakisema maneno husibu. Ukisikia tu yule yule, muoneni hivi hivi, taona kama atafika mbali. Ufiki, wallahi ufiki. Mwache mtu akuseme bila haki. Lakini kama kweli vituko vimekithiri, yule na kuambia yule mtoto yule tunamuona hivi hivi, ufiki. Yani yule alivyonifanyia hivi mwingine, na mimi nataka nifanyie hivi hivi, na kwanza umri wako unakwisha baraka. Lakini unaonaje, mashaallah, bwana fulani hajisikii, hana maringo, havimbi, ni mtu wa watu, ukimwomba msaada kashakukimbilia. Ushawahi kuona msiba asije? Kwa kweli hapiti mtu, lazima msalimie na bashasha, kaka anacheka yule mtu wa watu. Hizo ndo kheri zako. Lakini pia ukiwa peke yako ni sawa vile vile ukiwa na watu wengi. Isiwe mashaallah mbele za watu, lakini ukiwa gizani unatisha. Sijida kama kitumbua, usiku mwanga mkubwa.
Hakuna mchawi kama wewe, kila kiringe cha mganga unakijua. Haya makosa. Usiku unaenda kutafuta wanawake wa haramu, unaenda kufanya machafu nao. Hapana, isiwe hivyo. Mbele za watu uonekane vizuri, na hata ukiwa peke yako uonekane vizuri. Hakikisha huu moyo unapata kutu kama kinavyopata kutu chuma. Mtume anasema moyo ukifanya dhambi moja unaingia doa, dhambi mbili madoa mawili. Sasa kuna wengine nyoyo zimekuwa nyeusi mpaka zikafa kabisa. Sasa tuhesabiane, mimi na wewe tunabeba moyo gani? Ninavyosema maneno haya, jitathmini, moyo wako una maradhi gani? Alhamdulillah, moyo wako ni mweupe au una hata dhambi? Au moyo ndo umekuwa mweusi kama hii maiki yangu ninaozungumza kwamba kwa kweli yale yote aliyoyataja ustadhi yote mimi ninayo. Toka Ramadhani iishe ni mwezi na mwezi na kidogo, hata mara 20 nishafanya zinaa. Kimada ndo nimerudiana naye. Siwezi kusema sharti nitukane, mimi naishi na matusi. Hapo nimetoka kubeti, si ndo kamari zenyewe hizo? Mimi nina moyo mweusi sana. Kwa hiyo kwa mnasaba maneno ya ustadhi, nitaendelea kuwa na hali mbaya, nitakuwa mtu wa majanga na mikosi. Kwa sababu unajitia nuks, dhambi zina nuks. Sasa ngoja nifungue safhatan jadidatan ma Allah. Itabidi nifungue ukurasa mpya na Mungu. Nitubu msikitini, nimlilie Allah na tasbihi yangu muda wote, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Pakiitishwa swadaka, inshallah hata kama ni shilingi 100 niitoe, nimlilie Allah na nimuombe Allah asinirejeshe katika maasi, kwa sababu hiyo ni sifa ya Ibilisi. Ibilisi anakukumbusha yale. Pamoja na yote bwana akusema hivi, si umtukane tu, si umtie ngumi tu, si umseme vibaya tu, hata kama ni babako anazidi saa nyingine, na wewe mjibishe, na wewe unaona kweli huyu ni Ibilisi. Ibilisi. Sasa lazima ili tufanikiwe, kila mmoja akubali kwenda kinyume na nafsi yake. Miongoni mwa maadui wa mwanadamu, miongoni mwa maadui binadamu anapatwa na matatizo mengi. Wallahi, miongoni mwa adui anayemtia umaskini binadamu, moyo wake. Ukimwona binadamu kapata ukimwi kwa sababu ya uzinifu, moyo wake penda penda umemkokota mpaka umemuingiza kwenye vichochoro hivyo. Ukiona unaugua UTI za uzinifu, moyo ndo umekuponza. Ukiona umeitwa mwizi mwizi, umepigwa mpaka ukafa, moyo umekuponza, umepigwa hadharani. Ukiona umefumaniwa yake mchana kweupe, mzinifu, moyo. Kwa hiyo ukifikiria katika aada din, maadui wengi, usisahau moyo wako ni adui. Tena nikwambie sasa, watu wa balagha wanasema khaf aduwaka awwala marra wa khaf sadikaka alfa marra. Adui muogope kidogo, lakini rafiki muogope mara nyingi, kwa sababu rafiki ni moyo. Moyo uko nao muda wote, ushtukie moyo muda wote. Moyo wako unapiga, unataka nini sasa hivi? Unaweza ukakaa tu, moyo unakukumbusha Fatma, Ashura, Amina yule, moyo unakuambia mfuatilie. Moyo unakuambia angalia kwa simu namba zake hujafuta. Moyo unakuambia nenda naye mara moja, afu mara mwisho utatubu. Moyo wewe sema moyo adui. Unaweza ukaja kunitia ukimwi sasa hivi ninavyosema. Maradhi ya ukimwi na maradhi tishio. Angalia, angalia, nikupe mfano mmoja. Angalia moyo ulipokuwa na hatari. Mtu mmoja moyo umempiga, akashindana nao, bwana toka, mtoto mwenyewe yule, twende. Hiyo mara kaenda. Alipofika kule, yule mke alikuwa mjane, mke yule kafiliwa na mume wake, akamwambia, mi bwana sitaki kufanya mambo hayo. Moyo unamwambia kazana mpaka umpate, nitakupa chochote, sijui nini sijui nini sijui nini. Moyo ukamwambia mtege aje kwako, mkaribishe. Alipokuja nyumbani kule, akamkamata mama yule, ile kumkamata Mbona unanikamata unanifanyia hivi? Mimi sitaki bwana. Akaambia, we ni mtu mzima, mpaka umekuja kwangu saa hizi ushajua tu mimi mwanaume. Akafanya machafu yale. Moyo huo, moyo ukamwambia, da, mtoto anaeleweka, mmemfaidi, hatari kubwa. Yule mwanamke akawa analia, akaondoka. Yule bwana siku akampigia simu, vipi, mbona kimya? Akaambia, mimi nilikwambia bwana sitaki kufanya na wewe, ulilazimisha mwenyewe, lakini ifuatilie afya yako, kwa sababu mimi mume wangu alikufa na maambukizi ya ukimwi. Kwa hiyo nafikiri na wewe nitakuwa nishakuambukiza, utaua familia yako. Ha! Wewe vipi wewe? Mbona umeniachia hivi? Mbona si ulilazimisha moyo? La ilaha illallah. Akaenda kupima, subhanallah. Ana wake zaidi ya mmoja, ana watoto zaidi ya 10. Basi akajikuta maradhi kapata, wake zake wananyonyesha, kawaambukiza, na vitoto vyake anavipenda vyote vimeshapata ile maradhi. Vitoto vidogo vimekukosea nini? Moyo wako umeleta hatari ya maambukizi ya familia mzima. Moyo ni adui, usiukubalie moyo. Moyo usikupeleke peleke, utakutia kwenye majanga. Moyo utakutoa nyumbani kwenu, utakwenda gerezani, utafungwa moyo. Wewe hujaona marafiki wengine, kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao moyo unakupeleka, ni rafiki wa kukaa naye, moyo wako unakupeleka wapi? Kuna marafiki ukiwa nao utaonekana kichaa, utaonekana hamnazo, japokuwa una akili, moyo unakuchoresha. Kwa hiyo tupambane na nyoyo zetu. Nafsi ukiionesha saada na raha iko pale, itakukokota. Lakini haitakiwi muumini akokotwe na nafsi, kwa sababu kuna siku Allah asema yauma la yanfa'u malun wala banun, mali watoto havifai, illa man atallaha biqalbin salim, ila yule atakayekuja na usafi wa moyo, moyo umesalimika. Sasa ili moyo uiweze, tumia sana akili yako, sio kila moyo unachotaka na wewe unafanya. Nafsi tumeziachia, zinakula zinapotaka, zinalala zinapotaka. Nafsi yako ikikwambia leo kalale kwenye kigodoro, unakwenda. Kuna mziki unakwenda tu. Mara nyingine ikatalie nafsi. Wanasema an-nafsu katifl, moyo ni kama mtoto mchanga, ukimwachia anyonye tu litanyonya mpaka litakuwa zee, linanyonya tu. Lakini kuna kipindi unamwekea pilipili, basi unanyonya sana, we ushakuwa mtu mzima. Na nafsi ukiachia hata siku moja, wallahi nafsi haitosheki, haikuambii inatosha. Ukienda kuzini usione ndo nafsi yako inatosheka, ndo kwanza umewasha moto, ambia kafanye tena, nenda tena. Na wewe unasema ngoja labda nitatosheka. Ukienda inakolea, nenda tena mara ya mwisho, inakukumbusha tu, nenda tena mara ya mwisho. Mara ya mwisho majanga, umefumaniwa, umepigwa mapanga. Pateni adhana, alafu tuulize maswali inshallah. Kwa hiyo Waislamu, hizi hali zisitutishe. Jibu lake ni kurudi kwa mkwasi, kwa tajiri wa matajiri, kwa mwenye nguvu ya wenye nguvu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndio khalaqa al-kauna wa ma fiha, ndio kaumba ulimwengu na yalokuwemo ndani yake. Wa khalaqa al-khalqa wa ahwalahum au ahwalihim, na akaumba viumbe na hali zao, kupata kukosa, maskini utajiri, udhalifu utukufu, afya maradhi, uhai na umauti, faida na hasara, vyote mmilikaji wake ni Allah. Kwa hiyo mtu yoyote ajitahidi kumtegemea Allah, ajitahidi kumwomba Allah, ajitahidi kumlilia Allah, na Allah hawezi kukuangusha. Amenusuru mitume, dua zile zile bahati nzuri hazikufichwa, zimeelezwa ndani ya Qur'an.
Nabii Ibrahim aliomba kitu kadhaa kwa dua hii na Allah akamuitikia. Na wewe nawe omba kwa dua ile. Alichochoshinda Nabii Ibrahim, moyo wake ulikuwa msafi. Idh jaa rabbuhu biqalbin salim, alipokuja kwa Mola wake na moyo msafi, moyo uliosalimika. Kwa hiyo nasi pia tujitahidi vilivyokuwemo ndani yetu tuondoshe makorokoro, abakie Allah, ibakie dhikri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Usione kwamba ukiendea mbio dunia ndo utapata. Dunia ni sawa na kivuli, ukiikimbiza kinazidi kukikimbia na uwezi kukishika. Lakini ukiachana nayo, ukirudi kwenye dhikri ya Allah, utaona na kivuli kinakufuata na dunia nayo iko hivyo hivyo. Lakini pia dunia ishakuwa imekadiriwa na Allah. Yule mtu ambaye mbio zake dunia tu akaisahau akhera, hatopata ila kile alichokadiriwa, na kitakuja hakina baraka, na huwekewa usoni mwake pazia la ufukara, hatokuja tosheka. Lakini yule ambaye mbio zake anaitafuta akhera na akaiendea mbio, itamjia dunia ikiwa imechoka, dhalili, nyonge kwa ajili yake, ataikanyaga vile anavyotaka. Maisha ni haya haya. Hivi sasa hujachelewa, hata kama umebakisha mwaka mmoja kufa, anza kubadilisha maisha yako, kwamba mtaji wangu mimi kuanzia leo ni matendo mazuri. Matendo mazuri yamegawanyika sehemu kuu mbili. Kuna vitendo vizuri itakiwa tuvifanye msikitini: sadaka, swala, adhana, iqama, kusoma Qur'an. Sehemu ya pili nje ya msikiti. Ile dini tuliojipamba nayo msikitini, kule nje tukajipambe nayo. Wallahi hapa msikitini huwezi kumsikia mtu akatukana, itokee bahati mbaya. Wote wacha Mungu humu. Hapa msikitini umkosi mtu kuwa na udhu. Hapa msikitini huoni kauli chafu. Hapa msikitini mtu hutoa. Hapa msikitini mtu anaswali kablia baadia. Basi haya tuliokuwa nayo msikitini, tukitoka pale ile dini ya msikitini tusiiache humu, twende tukaishi nayo mtaani. Hapa msikitini pakitokea watu wakipishana kauli, utasikia hata anayesuluhisha, shekhe, fanyeni subira basi, basi inshallah shekhe, tumlani shetani wepesi. Lakini akiwa nje ya msikiti, hata atajiwe Mungu na mtume akubali. Tena usema nilimtafuta sana, alikuwa ananitafuta muda mrefu, sasa leo nimeshindwa kusubiri, wacha nimuoneshe. Unavyokuwa msikitini, ukitoka nje, hapa msikitini umeficha hasira, ukitoka tu sasa hivi pale unaenda kumtia mke wako makofi usiku huu, unaenda kutukana majirani zako usiku huu. Hapana. Basi dini, matendo mazuri ndani ya msikiti na nje ya msikiti. Tukionekana kule nje ya msikiti tufanye kazi zetu, tena kule ndo dini inahitajika zaidi, ifike masokoni, ifike kila pahala, tuwe wazuri zaidi, tumpendeze Mungu, ndimi za watu zitutaje kwa vizuri. Tukiishi katika mizaji hiyo, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atatufutia madeni yanayotupelekesha, atatuondoshea maradhi, hali ngumu tulizokuwa nazo ataturekebishia mmoja mmoja. Tena nasema kama kijiji au msikiti kama huu, watu wao likawa moja wakamcha Allah, basi msikiti huu utakuwa mabruk, hakuna hata muumini atakayekuwa ombaomba wala mwenye shida. Allah ataleta baraka za hali ya juu kama alivyowanusuru maswahaba, inna lanansuru rusuluna walladhina amanu, hakika sisi tutawanusuru mitume na wale watu ambao wana imani. Kwa hiyo tutubu, tuombane radhi, tutakane msamaha, tuunganishe familia baina yetu. Tukifanya mambo hayo, tukumbuke moyo wako sasa hivi una madoa mangapi? Hakuna asojua dhambi zake na hakuna asojua lini alizifanya, hata leo kutwa nzima. Ulipotenda dhambi unapajua. Mfano mimi nikikumbuka siku ya leo, mashallah, Kwa sababu mara nyingi nakaa ndani, alhamdulillah, sijui nikitoka hapa, lakini kwa sababu nafsi inajijua. Allah sema balili insanu ala nafsihi basira, kila nafsi inajijua. Leo kwa bahati mbaya mimi namshukuru, hata kwa bahati mbaya leo sikufanya dhambi ya macho, sikuangalia mwanamke hata mmoja. Leo nimepata bahati hiyo. Nani mwingine kapata bahati hiyo? Wazee tu. Na kijana amenyosha, wengine tumeangalia mizigo. Unaona sasa, ni kuonesha kwamba nafsi ina udhaifu. Hii ni bahati au mnaona sio bahati? Mazingira machafu, mazingira machafu. Na mwingine kaona, lakini ndo msikitini tena, ngoja tu nyoshe. Sifa nzuri kuhifadhi macho. Sasa hiyo kutizama, usishangae kukakutia madeni, na si dhambi ndogo. Na si tumesema hivi sasa, na ukitoka hapo tena unaangalia shingo kama feni. Umeona eh? Hiyo dhambi, hiyo dhambi. Lakini Allah anasamehe, na sio vizuri kuainisha dhambi, lakini dhambi tunazitenda kisirisiri, saa nyingine tunakuwa jeuri mpaka kidhahiri dhahiri. Sasa tusizifanye. Muislamu si kwamba hafanyi dhambi, msinielewe vibaya, anafanya dhambi, lakini kufanya dhambi Muislamu kwa bahati mbaya kweli kweli, yani bahati mbaya, na akifanya hatulii roho yake mpaka atubu, mpaka alie. Na dhambi zenyewe ni ile jamii saghair, ni zile dhambi ndogo ndogo zinazoondoka kwa hatua nyingi, kwenda msikitini na kutawadha, sawa eh? Muislamu ni aghlab kufanya alkabair, madhambi makubwa. Huwezi kufanya dhambi za uzinifu afu ukasema, alafu ukasema ndio hizo bahati mbaya zenyewe. Hiyo ni kukusudia, kwa sababu kuzini kuna stage zake. Stage ya mwanzo nadhara, kutizama. Stage ya pili fabtisama, kwanza kujipa matumaini, kucheka. Stage ya tatu fakalaman, kwanza kutongoza tena. Hii yote tu bahati mbaya hiyo, kusomesha. Stage ya nne famauidun, kupeana ahadi. Stage ya tano faliqa, kwenda kuonana eneo la tukio. Ingekuwa ni bahati mbaya, basi watu wangekamatana hapo barabarani. Wewe mpaka mnapanda basi, mpaka mnaambiana tangulia mbele, tena akiwa na kibaghalashe, wana ishara zao. Ile kofia inawekwa hivi, ukiona nimeiinamisha mbele, yani wewe nenda hapo mbele. Umeona eh? Nenda hapo mbele. Ishara hizo. Nitakuja kukutoa kwenu. Sasa itakuwaje? Nitachukua mchanga nitupa kwenye bati. Ukisikia tu cha, wenyewe watasema shawi ashaanza. Lakini wewe ushaelewa. Kwa hiyo kakaa kasikilizia, utasikia mchanga enzi zile hakuna simu, utasikia chwa, mtu anatoka. Akitoka anamwona ustadhi na kikofia. Sasa tunaenda wapi? Akipeleka nyuma pia, wewe nenda hivi, panda huku nyuma nakuja. Kikiwekwa hivi, kikiinamishwa kwa hivi, kama nenda hivi akula hivi na kuja huku. Hiyo bahati mbaya hiyo. Mipango. Dhambi ndogo ndogo Muislamu ndo kama hivyo, kwa bahati mbaya kaangalia, astaghfirullah astaghfirullah, sawa eh? Kakasirika kidogo angalau angalau. Kwa hiyo na kupuuza puuza, kutokufanya vibaya ibada kwa ufanisi, mara unaswali mara umewaza nje kidogo, ndo dhambi za Muislamu hizi. Lakini sio mpaka eti unywe pombe na kuihalalisha ile pombe, eti mtu kashika pombe sasa akinywa pia bismillah, kupunguza dhambi, hapana. Au mtu amekaa baa, mimi sinywi tu, tuna mipango tu. Usikae pia baa. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, anajifananiza na watu anakuwa kama wao. Pia usikae baa, usikae na watu wabaya.
Mimi sizini wala msinzanie vibaya, lakini umekaa na dada wanaonekana huko umekaa nao, umekaa na watu wanaendesha makeramu yale ya kubeti, uko nao. Hapana, pia tafuta watu wa kukaa, kwa sababu uovu una nguvu, utatekwa nyara katika maovu, utatekwa nyara katika maovu. Insha Allah tusitwawilishe sana, tukome hapo, lakini sote tumtake msamaha. Na la mwisho, mbele yetu utakuja mwezi mtukufu. Zile siku 10 zile ni siku muhimu sana kutenda amali njema. Tumwombe Mungu atutoe katika maisha magumu, maisha mabaya, na atupe maisha mazuri, lakini pia hayo maisha mazuri atujalie tukazane na kuzidisha twaa ili atupende. Sio tukipata maisha mazuri ndo tunaasi. Unajua kuna baadhi ya watu Mungu hata wafanye nini hawapi. So akiwapa ndo washapotea. Waweza ukamwonea mtu huruma, da, maisha yake magumu huyu, kajichumba kamoja, kodi yenyewe anadaiwa kwelikweli. Mungu bwana angempa, lakini Mungu ana hekima. Utakuta akipewa ndo kesha kuisha huyo. Zikija pesa tunamkuta ana chupa za bia tena, mambo yashafunguka. Kwa hiyo mara nyingine kuna watu umaskini ndo salama yao. Allah atufahamisha. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa.